Kweje hapa?
Mungu wangu, sijui hata nimekanyaga nini.
Pole. Nyanyuka tena.
Nasikia kizunguzungu.
Pole. Nyanyuka. Nyanyuka. Jikaze. Pole. Jikaze sasa.
Umeona mtumishi? Yaani kiukweli mtumishi, toka umefika katika hili kanisa, watu tunabarikiwa mtumishi. Watu tunabarikiwa so pole pole, so kwa moto huo unapiga fire. Kila ukigusa moto, mwenye mapepo mwenye nini? Sio hao tu, hata mimi nabarikiwa. Hata mimi mtumishi Stanley. Sikuwa na Roho Mtakatifu. Sikuwa na Roho Mtakatifu. Lakini sasa hivi namsikia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu namuona kabisa. Roho Mtakatifu. Pastor Jimmy. Pastor vipi? Unaona yani mimi nazungumza, unaona wewe ni mtu ambaye huna furaha yote. Inakuwaje Pastor?
Hakuna tatizo lolote.
Makubwa. Pastor, unaniambia hakuna tatizo wakati nakuona hauna furaha. Au labda matilio ya evaporate nini? Nitakuwa matilio. Matilio, eh? Matilio ya evaporate.
Matilio yapo sawa kabisa mtumishi, ile isipokuwa tio moja la ndani.
Tilio la ndani. Unamaanisha nini? Maana yako misemo jambo.
Yaani namaanisha kwa maana ya msaidizi kunisaidia mambo madogo madogo ya ndani.
Pastor Jimmy. Sikiliza kwambie kitu sawa. Kwani unamwonaje huyu binti huyu ambaye anaongoza ibada kusifu na kuabudu? Una Josephine. Mimi naona kama anakufaa hivi. Na kama ni binti ambaye kidogo mnaendana hivi. Ukisimama hapa, ukisimama hapa. Basi mambo yamekaa vizuri. Kwa nini usingefanya chaguo lako yule?
Yule ipo sawa yule.
Ipo sawa hiyo.
Sasa.
Nitajaribu kufuatilia.
Sawa sawa.
Nitafuatilia.
Sawa sawa. Niahidi
Kabisa. Kabisa.
Mungu akubariki sana mtumishi.
Amina, amina.
Unajua mtumishi, ndio nilikuwa nakwambia sasa kwamba kwa hapa kanisani toka umefika kiukweli
Halo. Naam. Amina za uzima. Niambi. Hapo nyumbani. Sawa sawa, nakuja. Mtumishi, taarifa kidogo.
nini?
Afadhali mchungaji anaingia.
Jesus. Mtende kanisani.
Wewe kanisani bwana.
Mtakatifu uketie mahali pa kutukuka. Haleluya! Anga lako la utukufu likafunguke, likapate kuwa baraka na neema tele mahali hapa. Mungu ukaseme nasi, ukaseme nasi siku ya leo, kwa maana Bwana umetenda kwa mapenzi yako. Bwana, anamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, kwa maana wewe unasema yeye ni hekalu lako takatifu. Nenda kungua kila aina ya mikosi na uponyaji ndani yake, na ng'oa kila aina ya pando, kila aina ya urithi, kila aina ya dhambi. Toka! Jina la Yesu Kristo. Nachia moto. Nachia moto. Nachia moto. Kifuani pake, tumboni kwake, nachia moto. Moto, moto. Toka! Toka! Jina la Yesu Kristo. Shetani una mamlaka. Toka! Achia shetani. Achia. Asante Mtakatifu wa mbinguni. Tuombe. Asante Jehova, Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Tunasema asante kwa maana Bwana umefanya yale uliyofanya enzi na enzi. Umetimiza ambayo uliahidi kwetu. Tazama Bwana, umemfungua katika kifungo. Umefanya sana mapenzi yako. Asante Jehova. Nasema asante Mungu wa mbinguni. Asante. Amen. Simama. Nyanyuka. Simama. Unajisikiaje?
Kichwa tu.
Kichwa. Sawa. Macho tuombe. Asante Mtakatifu wa mbinguni, uketie mahali patakatifu. Nasema asante kwa sababu Bwana umefanya kwa mapenzi yako. Iwe mikosi, iwe laana, iwe kila aina ya pando, na ng'oa kwa jina la Yesu, kwa ina mamlaka ndani yake. Malaika wa mbinguni wa ndani yake wakafanye ni makao matakatifu, hata kawe chombo cha sifa na kuabudu mfalme wa mbinguni. Nasema asante Mungu wa mbinguni kwa sababu unastahili heshima na utukufu. Asante Jehova. Asante Mtakatifu. Amen.
Mtumishi, nilikuwa nataka nitoke kidogo kwa sababu nilikuwa na appointment na Josephine, huyo mtumishi mwimbaji. Kwa sababu kiukweli nilikuwa nataka nikazungumze naye kuhusu ile swala ambalo tumezungumza mimi na yeye chini ya mti pale. Ndio, kwa sababu nilikuwa nataka hebu kumuelezea juu yako.
Sawa. Naomba uende kama Roho wa Bwana alivyokuongoza.
Amina.
Kafanye kazi. Fanya katika haki ya Mungu. Sawa. Ubarikiwe sana.
Amina.
Bye.
Asante. Asante mtumishi. Mtumishi hapa kwako hapa. Ongea mtumishi. Kaka nako mtumishi yako. Sasa maana kuna vitu mtumishi ambapo umewapiga bao wengi. Unajua mtumishi yule kaki unajua kajuaga. No, mtumishi.
Sababu wewe. Karibu.
Hapa kwako.
Kwangu.
Kwako mtumishi. Kaenda. Mrefu na nani?
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Kabaridi. Kiukweli mtumishi. Hongera.
Asante.
Hey, hongera sana. Na kaka Lemba wale. Kiukweli mtumishi uko vizuri.
Nashukuru.
Uko vizuri kwa sababu ni wanawake wachache sana mtumishi ambao kidogo wanaweza kupiga maendeleo namna hiyo. Kiukweli mtumishi umebarikiwa. Una uzuri wa pekee. Mama, sio kwa kope hiyo. Sio kwa midomo hiyo mama. Juzi juzi kweli. Na kitu kimoja ambacho alikifanya alipokuwa akitumba sisi binadamu, na hisi kitu hiki kimoja, udongo wako wewe hakuchukua hapa Tanzania. Huu ni udongo wa Maka huu.
Nimependa utani wewe.
Hamna, barikiwa mtumishi. Kawaida, kawaida mtumishi. Mimi nimefika hapa kwako, nina ujumbe. Na ujumbe. Kiukweli mtumishi, unajua Mungu alipoumba dunia, alipoumba ardhi na mbingu, akaiona iko ukiwa, akaamua kumuumba mwanadamu, naye ni Adamu. Na alipomuumba Adamu akamfanyizia nini? Msaidizi kwa kupitia ubavu wake. Hivyo ndivyo na yeye alivyoona. Mtumishi, kuna mtu kakuona ametokea kuvutiwa na wewe, ambavyo anahitaji kukufanya kuwa msaidizi wake.
Nani tena?
Wewe msaidizi mtumishi. Ni kijana mkarimu. Ni kijana mwenye upendo, ni kijana, ni mtu wa watu, si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu, ni Pastor Jimmy.